The Weeknd. Usishangae kuambiwa kuwa Harmonize pamoja na Sarah ndo officially wameachana siku ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2018.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni vyanzo vikubwa vya kuachana kwa Harmonize pamoja na Sarah anajulikana kwa jina la Nice E Isime, mmoja kati ya watu ambao wana followers zaidi ya 249,000 kutokea nchini Nigeria. Hii imejitokeza baada ya Harmonize kwenda kufanya Nigeria tour ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Niger Tour, na alipokuwa ameenda kule kuna baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza. Unajua, kama mwanaume mara nyingi ukiwa unamhagi mtoto wa kike halafu na mtoto wa kike pembeni, pia huwaga inatokea masuala kama hizo. Na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliviposti kwenye ukurasa wake wa Instagram vikaja vikaleta sana migogoro mikubwa ni hiki hapa ambacho aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake officially, ikiwa ni muda wa masaa 24 tu yaliyopita, yaani siku moja, Harmonize aliweza kuandika kitu hiki hapa: "Thanks my G at Nice Isime official hashtag", ikiwa ndo kitu alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pale pale dada akawa amekuja kucomment kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika, na alichoweza kukifanya ni kushukuru kwa kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya pia na kuweza kukipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ubaya wake ulipokuja ni kwamba alikuja baby mama wake ambaye ndo kwa sasa anaishi pamoja na Harmonize na ndo mpenzi wake wa karibu. Officially iko hivyo na kila mmoja anaweza akafahamu. Tunamjua kwa jina moja tu, ni bibi Sarah. Sarah alikuja straight kwenye comment ya kile ambacho alikiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa amemshukia yule dada na kumpromoshia matusi na kumwelekeza kuwa aachane na Harmonize kwa sababu Harmonize ndo mpenzi wake pekee na Harmonize ndo mtu ambaye anaishi pamoja na Sarah. Yule dada bwana naye alikuwa ni moja kati ya wadada ambao wanajielewa sana. Hakuwa na comment yoyote ambayo ilikuwa inaweza ikamfanya aweze kugombana na yule dada pasipokuwa na sababu za msingi. Halafu kwenye platform ya Harmonize isitoshe pia ikawa iko kwenye media. Kilichotokea baba ni kwamba Harmonize straight up akawa ameanza kuchat pamoja na Sarah mwenyewe. Sarah hakuhitaji chat ya aina yoyote ile. Cha kwanza akamblock Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Harmonize Konde Boy kama unavyomjua ni moja kati ya watu ambao wanajua ni nini wanafanya. Mwisho wa siku naye akafanya the same thing, akaenda akablock akaunti ya Sarah ya Instagram. Kwa hiyo mpaka right now HB has billion nakwambia hiki kitu ni kwamba there is no communication between Harmonize pamoja na baby mama wake ambaye tunamjua kwa jina la Sarah. Na kitu ambacho kimeweza kujitokeza sasa kwenye chatting yao ambao walikuwa wanaitumia kwenye upande wa WhatsApp ilikuwa ni full matusi tu, hakukuwa na neno lingine ambalo walikuwa wanalifanya. Ilikuwa ni kutukanana pamoja na kusemezana kwa mambo ambayo ni mabaya na kusomea jinsi ambavyo chatting ilikuwa. Huenda pia kwenye slide hapo nikakuwekea, ni mradi tu uweze kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinatokea. Kulikuwa kuna picha tatu ambazo Sarah aliweza kuziweka ambazo zilikuwa zinamuonesha Harmonize alivyokuwa akishake hands na kama kumhagi fulani yule dada. Picha ya kwanza ilikuwa inamuonesha akiwa anamhagi straight akiwa amemshika bega na mkono wake pia wa kulia ukiwa umeshika mkono wake. Picha ya pili ilikuwa inamuonesha Harmonize akiwa amekaa kwenye kiti pamoja na yule dada na Harmonize alikuwa amenyosha mkono kana kwamba anaonyesha kitu fulani hivi. Picha ya tatu ilikuwa inamuonesha Harmonize akiwa ameconcentrate na kitu anachokifanya, halafu yule dada alikuwa anachati kwenye simu. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa bahati nzuri tukawa tumefanikiwa kunasa maongezi ambayo Sarah alikuwa anamtext Harmonize na Harmonize hakujibu text hata moja, na kuhesabia idadi ya text ambazo Sarah aliweza kumtumia Harmonize na Harmonize hakuweza kujibu chochote kile. Text namba 1,
The Weeknd.
Sarah TZ alimtukana Harmonize pamoja na meneja wake. Text namba 2, matusi ni maneno kiasi kwamba siwezi kusoma. Text namba 2 alimtukana Harmonize pekee, akaweka hashtag @Harmonize kwamba yeah, hivyo yani siwezi kuisoma kwa sababu ni ngumu kidogo kutamkika, alafu nasikilizwa na watu kama nyie ambao ni watu wa muhimu na sio pia tabia yangu. Text namba 3 pia aliweza kumwandikia Harmonize akamwambia kwamba "I call you room and you don't answer and you don't answer the phone, just enjoying the fuck. Unajua, akamwambia kwamba nimekupigia simu ukiwa ndani, nikakupigia tena, hauhitaji kujibu kupokea simu yangu, hauhitaji kupokea simu yangu kwa sababu una enjoy ujinga wako, unafanya ujinga wako.
The weekend.
Hiyo ilikuwa text namba 3. Text namba 4, Sarah akawa amemtext pia Harmonize kwa mara nyingine, akawa ame hashtag kabisa ati Harmonize, akawa amemtukana tusi moja kubwa la kibabe, na mwisho wa pili akawaja akamwambia kuwa haujiheshimu hata kidogo, akawa amemwambia hicho kitu.
The weekend.
Text namba 5 ambayo Sarah alimtext pia Harmonize, Harmonize akawa hajibu chochote kile, ilikuwa ni tusi tu peke yake. Baada ya hapo text namba ilikuwa hii ni namba 6, Sarah aliweza kumtext pia Harmonize, akawa amemwambia kuwa sawa, utakaa kirabu, yani utaishi klabu, utakaa kwenye bar. Nadhani alikuwa anamwambia kuwa Harmonize wapo kama atarudi TZ hakikishe kuwa hafikii mahali ambapo Sarah anaishi na Harmonize. Ya na text namba 7, Sarah akawa amemwambia kuwa alikuwa anamuuliza kama swali, akamwambia hivi unafikiri hii ni adabu? Hii ni busara? Yes, ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho aliweza kumuuliza baada ya mitusi mingi kuweza kumtoka. Na baada ya hapo pia akawa amemuuliza, no, hakuwa amemuuliza, alimtukana pia tusi lingine kwenye text namba 8, na baada ya text namba 8 ilikuja text namba 9 ambayo alikuwa anamuuliza like hivi unajisikia eh? Ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa anamuuliza Harmonize Sarah, na Harmonize kumbuka kujibu chochote.